Yes, mtazamaji, ni kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Singida na tuko na Pasi Milioni kama kawaida yake, hajawahi kuacha Simba ilipo na yeye yupo. Leo tena ni siku nyingine ambapo Simba Sports Club umeendeleza mwendelezo wenu wa ushindi na furaha ikiamshwa. Yapi ya kuzungumza?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefurahi sana. Target na nia ilikuwa kupata alama sita kwa michezo miwili, Mbeya pamoja na Singida. Mungu kwa kweli ametusaidia, tumepata alama 6, tumecheza mpira mkubwa na niliwaambia watu tutakuja kivingine kabisa. Tutaacha staili ya Samba Luketo, tutakuja na staili nyingine ya Zuku Muselebende. Nia na mazumuni katika kupata matokeo sahihi, na kweli Mungu amesaidia, tumepata matokeo sahihi. Kwa kweli nafarijika sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana, na kwa kweli nimefarijika sana. Nashukuru sana wana Simba wote, nashukuru sana wana Simba wote, bila kumsahau Blaza Mao Kigamboni, rais wa Kigamboni, kampani yake. Kwa kweli nimefarijika sana. Blaza Mao kweli mnyama, hakuleta mbambamba la nini, nguvu zake kwa kweli, jitihada zake. Nimetoka Mbeya mpaka nimefika Singida kwa faraja zote. Mao Kigamboni big up kama kawaida, balozi wa Grant nipo pamoja na Grant Care ndio mle mle. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Mpira ulikuwa mkubwa sana, mpira mkubwa mno. Nilichofarijika mimi kikubwa mno, tumewafunga wale ambao wana ndugu zao, ndio wale ndio wale. Hicho ndio nifurahi, tumewafunga wao pamoja na ndugu zao.
Umefunga timu mbili.
Tumewafunga timu mbili na hii ndio bado tayari ishakwisha. Kwa hiyo hapa nacho sana sana hapa ni kuendeleza tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa wana Simba. Tunaanza tena safari yetu nikiwa na Simba high class, pasi na shaka yoyote, mzee wa mipasi bilioni. Kwa kweli nimefarijika sana mzee wa mipasi bilioni, mambo bulbul, mambo moto moto. Nimefarijika mno, nimefarijika mno kakaangu.
Sawa, mzunguko wako kutoka Mbeya mpaka hapa Singida sasa imekuwa ni furaha. Waambie mashabiki walioko Dar es Salaam Tanzania ambapo unakwenda sasa kuungana nao leo, waambie watumie salamu, waambie kilichotokea, pira lililopigwa katika uwanja huu lilikuwa pira gani?
Anachoambia wana Simba zangu wale wa Dar es Salaam, dua zao na sala zao. Tumetoka Dar es Salaam tumekwenda Mbeya, tumeenda kupiga pira Zuku Mselebende, tumekuja hapa tumepiga pira Zuku Mselebende. Walikuwa wamezoea Samba Luketo, tumekuja na staili nyingine, tumechange gea angani na haya ndio waliotokea. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno. Tusiwe na wasiwasi, sisi yetu sana sana ziwe dua na sala.
Kiwango cha Luis Miquissone leo kimeonekana kikiwa sasa kwa hali ya juu. Pengine mashabiki wengi wamevutiwa wakasema sasa Luis Miquissone Jose amerudi kwenye ubora wake. Wewe macho yako yamethibitisha hilo?
Mimi naona timu mzima staili yetu tuliokuja nayo ndio ile tupa faraja hii. Staili yetu kila mchezaji anajituma kwa kadri na hali. Unajua kaka, sikudanganya mtu, kupata matokeo kwa mechi mbili mfululizo pointi 6 si masiala. Tulikwenda Mbeya tumepata pointi 3. Wako jamaa zetu walikwenda Mbarali ndio yale aliyowakuta, nafikiri watoto umeona. Sisi ndio Simba Sports, kwanza tuko pale kileleni na kutushusha pale hakuna tena. Tunaambiwa hatushuki tena. Tunachokifanya sasa hivi tuna relax, tunakwenda kula marashi ya karafuu Zanzibar. Basi mpaka tarehe 20 tukutane Lupaso kwa ajili ya kucheza na Al Ahly katika mashindano ya Super League.
Hao waliokwenda kucheza Mbarali wao wanakuambia kisha mpige EF, EF akisha wapiga, huo ndio kubeba nao kombe. Yaani wao ndio kauli yao wanaotembea kwamba kupigwa na EF ndio kubeba kombe. Leo tuthibitishie.
Hao kama wanalimia dole wacha walimie dole. Mimi najua Mbeya mpunga ndio uliowachanganya, si mpunga kutuchanganya. Tumepiga pira, umeona tumepata matokeo. Wasiishi kwa kukalili, tumekuja kivingine. Walikuwa na ubao, tumeenda kuchukua Tanga kule. Sasa hivi tunawateka, kila walichokuwa nacho sisi tunakiteka. Ili swala la ubingwa wasahau. Na sasa hivi hakuna kusema kwamba wakuja, hakuna kusema kwamba TFF ile sio, Sudani sio, tumepitia miaka miwili tumevumilia. Na wao wakae mkao wa namba 1 watulie. Watuache kabisa, tumeamua wana Simba watulie. Tuiamini timu yetu, tuiamini benchi letu la ufundi, tuamini viongozi wetu, inshallah tutafika mbali. Hawaamini kilichotokea, hawaamini kilichotokea. Tumewafunga wao na ndugu zao kudadadeki.
Wanasema wanataka wafurahie mpaka wakiona kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika, nayo mkizidi kutusua. Unaiona ikienda kutusua Simba Sports Club kwenye kundi lililowekwa.
Na ndo sajili tuliofanya kwa ajili ya kutusua kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Yule Chema atakuwa pale nyuma.
Fondo yule hakuna beki Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla, ambaye mwenye uwezo kama yule ambaye mimi nilipa jina Shoko Mzoba Mashine. Uwezo wake nafikiri unamuona. Kwa hiyo ni beki mmoja hatari mwenye viwango vyote vya ubora vya beki. Kwa hapa sana sana sisi tunachotakiwa ni kuweka dua, tunakumtanguliza Mungu wetu mbele, inshallah tutafanikiwa. Kwa hiyo wana Simba tumtangulize Mungu, tutafanikiwa, hakuna chochote kitakachoshinda chini ya jua.
Nachokukubali Pasi Milioni, wewe huwa ni mkweli. Huwa unatuambia kabisa kama kuna timu unaiogopa huwa unasema. Kwenye makundi mkipita, timu gani unaiogopa robo finali?
Pale mimi hamna yote kunitisha. Mimi sasa hivi level yangu iko juu sana, ndio maana nimefanya usajili kama unavyoona. Mimi sana sana labda kunisumbua sana sana labda Arsenal au Barcelona.
Bwana wewe Arsenal huyu unamjua Mateta.
Ndio maana yake.
Kwa Wydad Casablanca hutaki kabisa.
Wenyewe si unaona uwanja waligoza nyumba ya ibada pale. Sisi ndio Simba kakaangu. Tunajiamini, tunajiweza.
Sema jirani kawekewa rundo kule.
Hayo watajua wenyewe. Wao watajua wenyewe. Mwarabu anakuja. Walikuja kwenye mechi yao siku ile tumeona, wakahamasishana, wavae vichupi, wapandishe bukta juu, wapake na mafuta, Mwarabu anakuja huyo. Hana masiala. Sisi ndo Simba tunaelewa. Tunajua jinsi ya kucheza na Waarabu. Kwa hiyo sana sana kwa vile kimataifa tukutane wao, kama wataona kwamba kule yale makundi yalikuwa mepesi mepesi, zile tano tano ambazo sisi tulianzaga nao kipindi kile wakawa wanachukulia poa, wajipange, vinginevyo watazalilika, watatuzalilisha Tanzania.
Sawa, Pasi Milioni, wakati wachezaji wanatoka kuingia kwenye magari, Kakolanya ametoka, ameshangiliwa sana na wana Singida, lakini pia na mashabiki mbalimbali wa Simba Sports Club. Nikajiuliza kwa nini yeye amepewa hili shangwe. Kwako unadhani ni kitu gani ambacho kimehamasisha watu wote wamkimbilie Kakolanya, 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 Kakolanya?
Kajitahidi kapunguza magoli, walikuwa wanapigwa hata goli 8 wale leo.
Bwana wewe.
Ndio maana wakamshangilia kwa goli alizopunguza.
Kwa hiyo mliwapa silaha sasa kama ni hivyo.
Ndio maana yake tuliapa mchezaji wote kutoka Simba Sports ni mchezaji mzuri. Simba ni chuo. Ukitoka wewe ukitoka Simba ni chuo.
Kufundisha wengine.
Ndio maana yake mimi nasikitika wale walikuwa wanasema na Brazil, nimemwangalia kumbe mtu wa huku Singida, nimemsogelea hapa na hapa.
Sasa Pasi Milioni, wewe naye una vituko bwana. Nimeangalia kwenye tangazo lako unarukaruka pale kwenye TV, lile tangazo ambalo umetengeneza pale Azam. Nikajiuliza, wewe naye kumbe comedian. Hebu tuambie bwana. Wewe uko na vitu vingi, ukiachana na mpira pia comedy.
Hapana, hapana. Mimi nikiachana na mpira sana sana huwa napenda sana ibada. Hicho ndio kitu tunachokifuatilia tu basi. Azam kama Azam walipenda tu, mimi mwenyeji si watu wanavyonielewa. Wakaniomba niingie nao mkataba, lile tangazo nikaingia nao nikachukua malundo basi.
Bwana hongera sana lile tembea.
Shamba elewi.
Yaani lile tangazo washamba wa video hatuwezi kuelewa.
Ndio maana yake. Sina mengi kivile kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana wana Simba wenzangu wa Singida, tumeona kampani yao, juhudi zao. Mambo ya kuwa mengi kivile. Leo nachoambia wana Simba wa Singida, pasi hazikuwa nyingi sana leo, pasi zilikuwa milioni 350 tu.
Sio zimekuwa nyingi au chache?
Za kawaida tu.
Kwa bado pira litatembea la Simba. Simba sikarudi?
Pamoja pamoja, tusisahau bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Sawa, shukrani sana bwana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Asante sana. Bwana. Kwa hiyo wapinzani mnawaambiaje? Wapinzani mnawaambiaje ambao wanaenda kujiandaa kukutana na Simba katika mashindano haya?
Wapinzani naambia hivi, wajipange, wajipange. Maana ni hivi, mwendo ni ule ule, tumeshaliwasha. Kama ni treni ina maana halina breki hadi kwenye kituo.
Kwa hiyo mtu atapigika yote atakayekuja.
Hiyo lazima apigike.
Dabi ya Kariakoo inayokuja tunaizungumziaje? Kwa sababu kuna dabi hapo mbele inakuja, Simba na Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Ule mchezo unakuwa huwa utabiriki. Siwezi kuusemea sana, huwa utabiriki. Yaani kati ya moja wapo, mmoja anaweza kaning'inizwa miguu juu, kichwa chini.
Kumbe hata wewe una ka pressure huwezi kujitabia mwenyewe.
Pressure huwa kapo, lazima kawepo, lazima kawepo.
Hatuna pressure kabisa, hatuna pressure hata kidogo. Timu yetu tunaiamini. Unaona wenyewe ukuta ulivyo Chemaloni, lakini wachezaji wote wako vizuri. Utopolo wao waiwaze Ihefu. Ihefu ndio saizi yao. Sisi Simba ni habari nyingine.
Lakini wanasema mlipokuwa mnaingia uwanjani mlikuwa mnaogopa Singida kweli kweli, yani mlikuwa tumbo joto.
Hapana, mpinzani unamheshimu lakini pia unampa changamoto. Tulimheshimu tukampa changamoto. Yeye mwenyewe ameona sisi ni wakubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Simba amuini bingwa.
Sasa nataka nijue, wakati huo mnashabikia Simba Sports Club na mko Singida, ikitokea kuna namna ya kuwachangia Singida Big Star, huwa mnashirikiana kweli au ndio mshasaliti kabisa chama kwamba watajijua?
Sisi tunapenda mpira. Yeyote anayekuja na changamoto zozote tunawaisaidia. Tunapenda mpira kwa namna yoyote, hata Singida waje sasa hivi tunawasaidia. Hatuna shida kabisa na timu yetu, tunapenda mpira. Ndio.
Na mnaishi nao vizuri kabisa kwamba hii ni timu yetu ya Singida.
Ni ya nyumbani, tunaisupport kwa kila namna. Hatuna shida. Sio hivyo tu. Hata Utopolo walikaukiwa kuna kipindi fulani tunafahamu brother, tuliwasaidia. Walipitisha bakuli mpaka kwenye maharusi yetu, tuliwasaidia. Kwa hiyo tuko vizuri.